KEWA TV ni ya uhakika.
Kutokana na dhamira ya dhati ya kuhakikisha Watanzania wananufaika na rasilimali zao, kwa mara ya kwanza kwenye historia yake TPDC imeweza kuongeza hisa zake kwenye mkataba wa ugawanaji mapato wa kitalu cha gesi asilia cha Mnazi Bay kutoka 20% hadi 40%. Lakini huko nyuma tunaimba tu tuna 20% bwana. Serikali ina 20%. Tuna 20%. Yanayoendelea hatuna habari nayo, tumekaa tu tuna 20%. Lakini wamekukuruka wana 40%. Hatua hii sio tu imeongeza umiliki wa Watanzania kwenye mradi huu, bali pia itatuhakikishia kiwango kikubwa zaidi cha faida kutokana na uwekezaji huo ambao tumeufanya. Zaidi ya hapo, kwa sasa TPDC haitegemei serikali kuu kulipa mishahara wala watumishi wake, inajisimamia yenyewe. Before ulikuwa ni mzigo wa serikali. Na ndio yale ninayosema, kwa nini kila siku tuchukue serikalini wakati mashirika tumetengenezwa tuzalishe, tujitegemee, tusimame. Basi angalau kwa hatua ya kwanza jitegemee tu kama TPDC. Lipa mishahara yako, lipa gharama zako, utakuwa polepole, utafika pahali uweze kufanya faida kubwa na utoe gawio serikalini. Mfano mwingine ambao nataka kutoa na nimeusoma tu jana, Tazama, ambao Tazama kwa miaka mingi mpaka tulisahau kwamba serikali ya Tanzania ina mradi unaitwa Tazama, tulisahau. Yanakwenda yaendavyo tu huko na sisi tuko kimya tunaangalia. Lakini mwaka huu wametoa gawio bilioni 4.5, karibu bilioni 5, lakini angalau wameanza kutoa gawio. Kwa mabadiliko haya yanatupa mwanga, angalau tunaona mwanga mbele yetu. Kwa upande mwingine, mfano mwingine, tumeshuhudia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga, ili waweze kusambaza maji Tanga yote, wameweza kutoa hati fungani bonde ambayo imewapa fedha nyingi, watu wamenunua hivyo, wamekusanya pesa ya kutosha bilioni 58.72 inayokwenda kusambaza maji Tanga. Wakifanya biashara ya maji, watu wakitumia na kulipa, basi wanahisa watapata magawio yao huko. Kwa hayo ni mfano ya mashirika ambayo kwa namna moja au nyingine wanafikiria, wanajituma, wanawaza na wanakwenda mbele. Kwa mfano huu, ingekuwa mkoa wa Arusha ni shirika, ningesema mkoa wa Arusha nao uko very innovative chini ya Makonda. Kila kukicha mara unasikia na mapikipiki, mara sijui ana Land Rover, mara sijui ana jambo gani, siku hiyo tumeona mabaluni. Lakini ni innovations ambazo zinafanya mkoa unakuwa nini? Unakuwa hai na unaingiza mapato kwa halmashauri ya mkoa, lakini kwa wananchi mmoja mmoja, kwa sababu wanaokuja wanatumia fedha, si ndio? Mahoteli na watu wengine. Kwa hiyo mabadiliko haya yanaleta tija, ndugu zangu, tusiyachukie, tuendane nayo pole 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 pole, kwa pesa zetu, kila mtu, kila shirika kwa uwezo wake, mpaka tutafika kule tunakokwenda. Nimekuwa nikisema wakati mwingine tunaogopa mageuzi kwa hofu tu. Haya mambo ya kufuta mashirika, kuchanganya mashirika yameleta kelele nyingi sana. Unayemgusa waziri, shirika langu hili. Kwa mfano NDC. NDC jamani, nadhani toka mimi naanza kazi 77 naisikia NDC. Na wakati ule nadhani kwa inafanya kazi nzuri sana. Mabeti yetu yale ya kijani kwa weupe na yakumbuka yalikuwa yanaitwa ni National. Mbali ya mabeti hayo wakati huo kuna sijui na lile la mipira ya magari kwa inaitwa nini? General Tyre. Yalikuwa yanazalisha angalau. Lakini kuanzia pale General Tyre ndio mfu kafa kabisa, kwa hiyo tumesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini NDC hujui yupo, hujui kafa. Kila mradi wake sufuri. Sijui alikuwa na mradi wa bonde gani, sufuri. Sijui ana mradi gani, hamna. Sijui ana chuma Liganga Mchuchuma, hakuna. Hao najiuliza, hasa huyu anafanya nini? Lakini ilipokuja pendekezo huu sasa ondoshwe, wizara imeandika mabarua kila pahali, NDC yetu haiwezi kufutwa. Sasa inawezekana kabisa malengo yaliyowekewa hii kitu yalikuwa mazuri. Sasa inawezekana aidha yamepitwa na wakati, yarekebishwe, au haina kazi, kazi zimechukuliwa na private sector.
KEWA TV ni ya uhakika.